Unaona? Kwa sababu aliomba sana tusimpeleke polisi, atatoa pesa ili tuimalize hii issue. Baba yake anaumwa, yupo hoi, tuseme tunaamini vipi? Ndio imani hizi kwamba akasema rafiki yangu yule Mwarabu akasema huyu ni Muislamu mwenzetu. Unaona, japokuwa kweli ana makosa na tukimpeleka kule kwa hii issue na ushahidi huu itaenda kumkosti. Unaona? Licha ya picha, yani ya pesa kutapeli na mapicha, lakini ameharibu taaluma za watu. Unaona, udaktari kutumia taaluma ya udaktari kutapeli watu, huyu itaenda kumuumiza huko. Sasa cha kufanya tumsikilize yeye anasemaje. Unaona? Kwa hiyo imani pale ya kumpeleka kule ikawa, lakini sisi tunaimalizaje? Je, kama tutaimaliza sisi kama sisi hatuendeleza huu mchezo, likijitokeza tatizo security yetu itakuwa ni nini? Je, kama atatupa pesa baadaye akageuka kwamba tumemwibia, tutakuwa na namna gani sisi ya kujitetea ili tuonekane hatujamwibia? Tukaenda tukarudi kumsikiliza. Tulipoenda kumsikiliza kwamba haya yote sisi tunafanya, ushahidi kila kitu nao, vielelezo tayari, una faili lako polisi ambao linakusubiri twende mahakamani, unasemaje? Akasema mimi nitawapa pesa na hii issue mimi nawaahidi sitaifanya tena. Unaona? Sasa unatuaminisha vipi kama hautoifanya tena? Na hiyo pesa hiyo ambao utatupatia kwa njia gani? Mimi hata sasa hivi nina milioni 3 kwenye simu nitawapa, lakini pia nitaenda kutoa benki kwa pesa ambayo mtakaosema mimi nitawapa. Unaona? Tukamwambia basi sikiliza kitu kimoja. Kama kweli unatuhakikishia hii issue hautoirudia. Kwanza sisi tunataka tuamini babako kweli ni mgonjwa. Lakini kama pesa hiyo tutakayokubaliana sitaki utupe mkononi, utatupatia kwa maandishi. Tukusaidie. Wewe ni kijana mwenzetu, kwa maelezo uliyotuelezea, chanzo na sababu ya kufanya haya yote imetugusa, lakini ili tusifanye yani tusiende kisheria, tukusaidie ile kibinadamu. Lakini unatuaminisha vipi sisi kwamba hautoendelea na huu mchezo? Hii pesa utakayotupa, je, ukitugeuka tumekuibia, sisi tutakuwa na njia ya kujitetea? Unaona? Wakati huo sasa tukawa tunawasiliana na yule kaka yake, akashauri kwamba kama mnakubaliana muimalize sawa.
Yule dada.
Yule dada, kaka yake yule dada. Kama mnamaliza muimalize, kama mnaamua kuimaliza nyinyi kama nyinyi sawa, kulingana na matatizo yake. Lakini akashauri kwanza nendeni mkahakiki babake mgonjwa. Pili, pesa yote mtakaokubaliana ipite kwa maandishi, aandike mwenyewe. Unaona, kama ushahidi. Na mkishalipana RB namba ibaki pale pale. Ina maana kama mchezo atauendeleza, RB namba imkamate, akamate na faili lake lipelekwe mahakamani. Sawa, sisi tulifanya hivyo, tulienda tukampa mrejesho, tukamwambia bana, sikiliza. Sisi kitu cha kwanza tunataka tuamini, utuaminishie kuwa babako kweli ni mgonjwa. Tulienda, alikuwa anaishi Kiwarani. Tulienda kweli, tuliongozana akiwa chini ya ulinzi, unaona. Tukafika katika familia yake, kweli baba yake ni mgonjwa. Ni mgonjwa sana, mpaka tulifika pale ni mtu wa kitandani tu, unaona, anahudumiwa kila kitu pale. Unaona, lakini sisi ikabidi sisi familia yake tuielezee A to Z. Unaona? Na ikaomba sana, hata wao waliomba, bwana sawa, ni kweli hii issue ni kubwa sana na ana makosa makubwa sana. Kwa hiyo mimi kwanza tuwashukuru kwa busara ambazo mmezitumia, hamjamkamata na kumpeleka polisi. Mmemkamata na mkamshikilia nyinyi kama nyinyi ili kujua kupata solution, unaona? Kwa hiyo sisi kama sisi tunawasikiliza nyinyi mnasemaje. Sisi tuliwatajia kiwango ambacho watupatie ili tuimalize, lakini tulipowatajia wakaafiki kwamba sawa, sisi hiyo pesa tutaitoa. Tukamwambia sisi hatutaki mwitoe kwa njia hii, tunataka tukabidhishane kwa maandishi tena kwa serikali ya mtaa, ili isije ikatugeuka tena baadaye sisi tukaonekana sio tumemdhulumu ama kumuibia. Wakasema haina shida, lakini tunaendaje sasa kusema pale kwa serikali ya mtaa, kama nchi ipo polisi na tayari huyu ana utapeli, tunaanzaje? Tunawezaje sasa kwenda kuandika maelezo pale? Kaambia si mimi nikifika pale nitajua jinsi ya kuelezea ili issue kuifunga na Na hii RB namba ibaki kuwa hai. Siku yoyote akiendeleza huu mchezo tutamkamata, kwa sababu tuna details zake zote, na mpaka kumkamata huyu hajui, mpaka sasa hivi hajui sisi tumemkamataje. Kwa hiyo asijione mjanja kwamba tuimalize hii aendeleze mchezo wake, tutamkamata. Unaona? Ni kweli tulikubaliana pale, tulienda mpaka serikali ya mtaa. Unaona? Tulifika pale tukamuuliza mjumbe kama anamtambua, akamwambia kweli huyu tunamtambua ni kijana anaitwa Wazi, kijana wa mzee fulani. Unaona? Ikabidi sasa pale tudanganye ili kuimaliza. Nikamwambia mjumbe, mimi huyu siku za nyuma nilimkopesha biashara na nilipesa biashara. Nilikuwa tunafanya naye biashara, lakini ikafika akaomba nimwazime pesa. Unaona? Nilimwazima kama milioni 5-6. Akaahidi atairejesha. Lakini baada ya kumwazima amefanya biashara, amerejesha rejesha, lakini imefika wakati sasa akawa apokee simu zangu na hataki hata kuonana na mimi. Sasa ilifikia hatua sisi tukaenda kumchukua RB namba ya ajili ya RB namba kwa ajili ya wizi wa kuaminiwa. Yaani maana nilimwamini pesa mimi, unaona, lakini mwisho wa siku makubaliano akawa sivyo. Unaona? Kwa hiyo RB namba nilichukua ile kumtafuta tafuta, tumefanikiwa kumkamata. Kwa hiyo mimi ninachohitaji hii pesa issue tusifikishe polisi, tuimalize hapo ofisini kwako. Huyu anilipe pesa hii mikononi mwako. Sawa? Anilipe pesa hii mikononi mwako na isilete tatizo lolote. Unaona? Akauliza, bwana Wazi unamfahamu huyu? Ya. Ilikuwaje? Akaelezea kweli nilienda akanikopesha pesa, nikaahidi atanirejeshea, nitamrejeshea, lakini mwisho wa siku mimi mambo yalikuwa magumu kulingana na hali ya mzee, akasingizia vyote anavyojua yeye. Unaona? Kwa hiyo ikawa ngumu kumlipa, lakini bahati mbaya nzuri kumbe alienda kwenye sheria zaidi, akachukua akanitolea taarifa polisi na wamenikamata. Mimi nachoomba tu pesa hiyo niilipe, unaona? Japokuwa nawaomba sana niilipe kwa awamu mbili. Nilipe leo, lakini baada ya wiki moja pia nitawamalizia. Unaona? Akapewa karatasi akaandika yeye pale, mimi Awazi sini, akaeleza kila kitu. Unaona? Kwa akawa ameorozesha kila kitu. Unaona? Akasoma mjumbe na nili mtendaji nikaisoma mimi, unaona? Nilipoisoma tukarizia maelezo yake, alikuwa amejitosheleza, unaona? Ikatolewa ile pesa ikahesabiwa, unaona? Ikawa tumesaini pale, unaona, mbele ya kiongozi pale wa ofisi ya serikali ya mtaa, unaona? Tukawa tumeimaliza hivyo. Tulipoimaliza sasa akasema hata baada ya wiki moja pesa itakayobaki mje mlipane hapa hapa. Kweli tukawa tumeimaliza kihivyo. Baada ya kutoka ofisini tukawa sasa sisi tumekaa naye tukamwambia, bwana, hii issue tumeisolve kibinadamu. Yaani uzito wa maelezo wa matatizo yako yametugusa, unaona? Kwa hatujaangalia athari za huu mchezo uliokuwa ukiufanya. Sasa kibinadamu sisi tunaimaliza, tunakuacha huru, lakini haupo huru. Hii RB namba ipo pale pale. Endapo utafanya kitu chochote tutakukamata na maelezo yako ya pesa hii yatabaki kwenye madeni. Unaona? Kwa hiyo sisi tunachokuomba, naomba hiyo issue tuimalize vizuri na hatutaki kuona unaendelea kufanya huu mchezo. Kwa hiyo tulichokifanya sasa, tukawapigia wale madada wa Arusha, tukawaelezea jinsi ilivyo na tukapiga video call na kila kitu kuwafahamisha sasa kwamba huyo mtu kwa muda mrefu mlikuwa mnawasiliana naye sie. Mtu ambaye mlikuwa mnamwamini ndio yeye, ni mimi na si Eric, mimi ni fulani. Kuwaaminisha sasa, kuwatoa kwenye ile imani ambayo walikuwa wanaamini. Unaona?
Wao pia walichukuliwa pesa.
Walichukuliwa pesa. Walichukuliwa pesa, unaona? Na baadaye hii ilikuja, walikuja kunitafuta sana mimi kwa ajili ya kupata mwafaka ya huyu mtu. Unaona? Lakini kulingana na maelezo na mazingira ya jinsi huyu mtu jinsi ilivyo, mimi sikuambia kwamba tumemaliza kihivi. Huyu mtu niambia tayari yupo mikononi mwa polisi na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo tutazidi kuwasiliana, kuwapa mrejesho wa kile kinachoendelea. Ila mhusika ni mimi na tayari yupo chini yangu na Kesi naisimamia mimi.
Walisemaje wao baada ya kugundua sasa ni wewe sasa, kumbe mchezo umechezeka?
Kikweli waliumia sana wengi wao. Kwanza, yani kitu cha kwanza ni vilio vilikuwa ni sehemu yao, kwa sababu ni kitu ambacho hawakuamini na hawakukitaraji. Unaona? Na kuna kipindi mimi nilienda mpaka Arusha, nilikuwa na safari ya Kenya, kwa hiyo nikaenda mpaka Arusha, nilitenga siku mbili akaenda kuonana nao wote na nilizungumza nao. Kwa hiyo kikawaida hivyo vitu vipo, unaona? Kwa hiyo nilijaribu kutumia nafasi yangu na busara zangu mimi kuwaweka sawa, kwa sababu details zote nilikuwa nazo. Niliwaonyesha na nikawaaminisha na kila kitu ile iliwaumiza kwa sababu ni kitu ambacho hawakukitegemea. Utakamatwa tu. Yeah.
Una picha sasa vitu ambavyo hivyo kumbukumbu hizo vitu vya huyo jamaa na picha zake.
Yeah, picha zipo, nilimpiga picha huyu jamaa, tulimpiga picha akiwa na vifaa vyake, lakini pia RB namba bado ipo, lakini vitu vyote ambavyo nilivichukua na nikavihifadhi katika memory card ipo home, sijatulia kuiangalia vizuri, lakini nikiangalia ni vipo.
Inabidi utupe.
Haina shida, nitawapatia nikishatulia, nikiangalia, nikivipata nitakupatia.
Ulienda Arusha kuonana na wale wasichana wengine. Sasa wakakuona wewe ndio Eric mwenyewe huyu hapa. Umeelewa? Yaani ndio mtu ambaye ulikuwa unawasiliana muda mrefu, lakini pia uliwasiliana na Mariam. Uliniambia watoto wasichana wote hawa ni wasichana wazuri.
Yes.
Kuna mmoja sasa uliingia naye kwenye mahusiano?
Hapana, hapana. Unajua mahusiano hatuingii tu kwa sababu ya uzuri wa mtu. Hapana. Mahusiano tunaingia kwa sababu kwanza ya utayari, uwe na utayari wa kuingia katika mahusiano, lakini pia uwe umpende mtu unayeingia naye kwenye mahusiano. Yawezekana Eric jicho lake liliangalia pale, lakini Faris hakuangalia pale. Lakini pia mahusiano ni maisha mengine. Huwezi ukadandia gari kwa mazingira kama hayo, kwa sababu tayari kuna mtu alikutengenezea mazingira na watu wakakupenda. Unaona? Kwa hiyo kikweli katika wote ambao walihusishwa kwenye hiyo issue na wakadiriki kuamini kuwa mimi ndo Eric, zaidi tu ya marafiki na kuwa ndugu,